Majamaa, lakini siko ubaya. Mimi nimekuja kunotice wale watu wote wanataka Sifuna atoke ODM, watu wote ni watu illiterate. Angalia mtu kama Gaucho, mtu kama Takwe, au ni watu wenye hawako, au ndio wanataka ati Sifuna atoke ODM. Unajua tu vizuri huyu mwana man kuna vitu 1 2 3 afa nini anaokorea hiyo maeria. Ai. Bila hiyo kubanja, UDA kameza ODM. Bulanda.
Mama yako akikuhug hivi, jua you've done her proud. Huyu ni Mama Ida Menpeny ana hug Secretary General wa ODM Sifuna. Na Sifuna ni mtu ambaye amefundishwa adabu. Angalia position ya mikono yake, hajashika Mama Ida, heshima. Hakukataa hug yake, lakini hakumshika. Huyo ni mama yake. Sahii hug kama hii imepatia wale watu walikuwa na attack Sifuna kama wakina Gaucho hapa, sijui ghetto president. Sahii anahara huko ghetto ile mbaya, tumbo inamuuma, anaharisha, hata dawa ya kuharisha hizi msaidia akiona picha kama hizi. Hii event ilikuwa pale Karen. Ukumbusho na si ukumbusho, birthday ya baba leo angekuwa amegonga 81 years na Sifuna alienda pale. Ghetto president kama yu, alikuwa hapo Gaucho, najua kuko kwa gate na maumbwa wenye wanangoja mfupa zenye zimetupwa tupu. Niliambia Gaucho there's a reason, uwezi achana na Sifuna. We piga kelele na kina Omosho wana hawa huko, hizo ndio rika zako.
Breaking news, nataka uangalie hizi picha mbili alafu niambie mafala wako wapi. Kuna wengine wako huko Coast wanasema ati Joho akwe party leader ODM. Sijui nini nini ati ameinvest hapo sana. Joho mwenyewe ameenda akatengeneza kitu kwa kaita wa Coast ati wapatiwe ODM. Angalia alafu useme mafala wako wapi. Angalia tu ujue wapi kwenye chama inaweza enda. Unajua kuna vitu zingine naambianga watu mnanitusi. Lakini angalieni tu hizo picha.
Mama Ida Odinga aliokoa Sifuna. Mama Ida Odinga ndiye ameokoa Sifuna. Mama Ida Odinga. Kama si Mama Ida Odinga, eh? Eddy Oketch alikuwa ashasema twende nalo. Eddy Oketch alikuwa ashasema tufanye hosting, eh? Tufanye hosting. Sasa Mama Ida Odinga akasema hapana, nyinyi watu ODM hapana. Hii kitu mwangalie tu njia ingine mbadala yenye mnaweza isolve nayo kuliko kuhost anaitwa nani? Kuhost Edwin Sifuna kama SecGen, eh? Mama Ida Odinga ilibidi ameintervene kwa sababu nani alikuwa shaanza, anaitwa nani? Anaitwa Eddy Oketch alikuwa shaanza, eh? Alikuwa shaanza. Alikuwa shasema tunataka kutoa huyu jamaa hii si ya kijana moja hii anajiringa nayo, mimi ndio Sifuna. SecGen wa ODM, eh? ODM. Aya ya ya, angesemea hiyo kitu sijui angesemea hiyo kitu wapi. Eddy Oketch alikuwa shaamua. Lakini Mama Ida amesema tutulie, tufanye mambo polepole. Lakini Sifuna ajue asha trigger watu. Ajue asha trigger watu. Ajue vitu kama hizi zikianza sasa kurudi kufanya kazi pamoja inakuanga ngumu sana, inakuanga ngumu sana. Hata muende tu muongee hiyo mambo mengine sijui nini nini nini, lakini bado tu kuna wenye already watakuwa na feel vibaya. Alafu on the other side of this story, kuna MP fulani wa Kabuchai, sijui anaitwa nani huyu MP, eh? Pia anasema ati Sifuna akitoka pia yeye ana support this, pia kwa hii mbogi ya Sifuna akitoka kutakuwa na mass exodus. Anasema kuna leaders wengi sana watafuata Sifuna, eh? Mimi unajua hizi vitu kama hizi ndio unaona nasemanga sitaki Sifuna atoke, by the way, sitaki Sifuna atoke. Sitaki babu, sitaki mtu atoke ODM. In fact mimi nataka tu wengine wakuje tuendelee kuwa strong. Lakini hii mambo ya Sifuna akitoka kutakuwa na watu wanatoka hii. Hii nilikuwa natamani sana kuiconfirm. Nilikuwa natamani sana kuiconfirm. Eh? Nilikuwa nataka kujua hii Sifuna hii mnasifu ako na weight gani hii, eh? Nasikia wewe mara atachukua Mulembe yote. Mara mass exodus itafanyika. Nataka vitu kama hizo sasa ndio tujue kama huyu jamaa ako na hii nguvu yenye mmekuwa mkimpea. Kwa sababu huyu jamaa anaweza kuwa tu hapa hivi kumbe ni online. Unajua online battalion wanaweza kuchocha sana. Masaa yenye shida imekupata sasa wanajiondoa. Wanajiondoa. Likawa sawa, ni sawa lakini, eh? Ni sawa. Sasa hii vile tunaongea Edwin Sifuna ni Mama Ida Odinga amekuokoa. Hmm? Mama Ida ndiye amekuokoa vizuri sana. Ingekuwa story nyingine sasa hii sasa tungekuwa kwa katika inaitonga mchakato. Hmm? Mchakato pale ya kumuondoa Edwin Sifuna. Unaona pale breaking news.
Edwin Sifuna ousted as the ODM Secretary General and replaced by. We macha mambo bwana, huyo jamaa situtishie.
Sifuna, Sifuna, Edwin Sifuna, Edwin Sifuna, at long last you have won the game. Yes, according to the intel that I have on my desk, Mama Ida Odinga ameweza kufanya mkutano na Oburu Odinga. One of the things zenye wameongea ni amewarn Oburu Odinga that nobody should kick out Edwin Sifuna in ODM. Two, amemwambia nobody should kick out Osotsi in ODM. So according to the intel ni kwamba Mama Odinga has rushed to safeguard Edwin Sifuna from being kicked out from ODM because he has advised Oburu Odinga by doing so he'll be making ODM weak, more so in Western and other region and to the youths fraternity. So vijana, Mama Odinga amesema Sifuna akifukuzwa itakuwa ni mmoja yapo ya kufanya vijana wasiweze kuamini ODM. Sasa wewe Kasmuel uko wapi wewe? Kasmuel uko wapi? Nimekuwa nikihesabu how many times Sifuna ametajwa na viongozi last year only. Sifuna last year only ametajwa 10,000 times. 10,000. William Ruto ametaja Sifuna 50 times. 50 times. Wanga ametaja Junet 200 times. Sifuna is an institution. Sifuna. Sifuna. Sifu na. Sifu na. Yaani una sifu na na. Sifu na. Sifu na. Hey, nikisema sifu unamalizia na pale kwa comment section. Nikisema sifu unamalizia na pale kwa comment section. Sifu, hata mimi nimesema na pale. Sifuna, we love you, we cherish you. I hope that one day, one time, I don't, mimi sikutetei kwa sababu I know you. You are my Luhya person, but we have never met. So continue fighting the journey. Mama Ida Odinga, umefanya mzuri, lakini make ODM, advise Oburu Odinga ajue kwamba ODM ni chama cha kitaifa, si chama cha Wajaluo, si chama cha Gladys Wanga, si chama cha huyo gunu wako anaitwa Gaucho, si chama cha huyo kijana alikuwa anajilamba anajipaka matekamasi anaitwa Kasmuel.
Mama has been quite surreal. It is the first time since I have known this home to come here when Mzee is not here. And today, Mama called me and she told me, "Sifuna, you look like somebody who needs a hug." And I am eternally grateful, Mama, that I have come to your home and I've gotten that hug. It is going to renew my spirit and my strength. You asked me a few things. I explained to you why I have not come back to Kango. I just honestly don't know how you and your family have been able to do it. How you have managed all those people who have come to your home to condole with you. You have done it with such strength and grace. It has impressed the whole world, I think. Mama, Baba belonged to a lot of people. I have given you my excuse why I have not come back to Kango. We need to create space for other people to also mourn Mzee. We will not hog his grave. We will allow other people who also loved Mzee to come and mourn with you. But that you have done that with a lot of strength, I just don't know honestly how you've been able to do it. And throughout this period, to have the strength to also consider what other things are happening in the country and in the party. I have listened to every word that you have said. And as I said at Mzee's burial, it will not be me to wreck Mzee's party. It will not be Sifuna. I made that promise to Mzee, and I want to repeat it here. The advice that you've given Mama, I want to tell you, there is no one in ODM. It doesn't matter how many times, how badly you've insulted me. There is no one in ODM I will not sit down with. I want to give you that assurance. You have asked us to sit and talk. I am very prepared. It doesn't matter what has happened between us. As Mama has said, mimi I'm going to extend that olive branch because Mama now, wewe ndio uko, umetuambia. Water under the bridge. It doesn't matter what you have said to Sifuna or how badly you feel about me. I am prepared to sit down and iron out our issues. The only reason sometimes it spills out, Ma'am, because we are also human beings, you know. Sometimes mambo inachemkanga na ni mbaya saa ingine, lakini umetuguide vizuri. Mimi ninakumbuka Baba used to consult everyone. As you have said, I have told people stories. You would go to a village in Tana River, you find a kamzee there, unaweza kumwangalia uone huyu mtu ni bure, umdharau. Saa ile unatoka, huyo mzee amepigia baba simu, sema huyo kijana ama ni mzuri, ama amenipeleka vibaya, ama amenipeleka vizuri. Unalanda hapa Nairobi, unaona baba anakupigia simu, "Edwin, where are you? Kuja nyumbani. Umetoka Tana River, umefanyaje ule mzee?" So that message that you have given us, always consulting, always being firm but fair, and always remembering the principles upon which this party was built. I think with that, that has always been our North Star. And if we follow that, I don't think there's going to be any reason to worry. Now, Mama, I don't want to go further than that. I have been asked to introduce just one gentleman who was not introduced. We have the Deputy Governor of Kisumu, Dr. Matthew Owili. He is here with us. And mine, I'll just conclude by saying, long live Baba. It has been quite strange just trying to find our footing as a people, as his sons, as his children, without him. I was telling someone that Baba used to be like the Supreme Court. Mimi na Aladwa tunakwaruzana tukijua kesi itaenda wapi? Supreme Court. Sasa saa hiyo Supreme Court hakuna. Sasa unajua inakuwa vigumu kidogo, but we are happy that you are here to offer us guidance as your children, and we will always, in respect and in honor of Raila Odinga, follow the advice that you have given us to always sit down as a family, to consult, to talk to each other and not at each other. With those many words, happy birthday, Baba Jakom Raila Amolo Odinga. May God continue to rest his
Kama Sifuna ameongea, ako na haki ya kuongea, ako na haki ya kuongea. Kama wewe unatofautiana na yeye kimaoni, sema yako, sema yako.
Kabisa.
Sio ndio demokrasia? Mimi sijasema ati mimi usiongee kwa chama namna hii. Sema hata kama unaona baba anafanya makosa, sema.
Kabisa. Yeah.
Mniambie mimi wewe sasa And the spokesman of the party sitting the Secretary General, Mr.
Some of you guys, let me tell you. Nyinyi ndio watu wenye mlikuwa mnajifanya marafiki wa baba, kina Kasmuel Mokure, makamasi imejaa kwa akili.
Sifuna. When Mr. Sifuna speaks, he's speaking on behalf of the party.
Eh? Wakina Gaucho, mnajifanya the ally wa baba, na mambo yenye baba aliongea mwenyewe akisema ni Sifuna, mnatusi Sifuna. Hiyo ni kuonyesha hata mlimdharau baba. Hiyo ni kuonyesha nyinyi ni marafiki wenye mlikuwa wanafiki. Familia ndio hii imeapprove ni Sifuna.
Mi naye niliwaambia penye Sifuna anaenda ndo naenda. Penye Sifuna atago ndo mimi nitago. Penye Sifuna anaenda nitamfuata. I'm telling you, penye a wise man. Let me tell you guys, Sifuna is a leader. Ni mtu akosoba, ni mtu anaongea. Sifuna alitutetea. Eh? Huyo alikuwa kwa streets. Ah, penye Sifuna anago, mimi nitafanya hivi. Okay? Na mkujia Slim Green Coffee juu kimbi kimbi ko karibu. Tunataka ku lose weight. Kujeni Slim Green Coffee, kimbi kimbi ko karibu. I'm telling you, 2027 ni kumoto. Ni kumoto. Surus.
As a member of the two-term brigade and as a strong supporter of William Samoei Ruto, Mr. President, this hug is giving me sleepless nights. This hug means a lot. And you know the body language of Edwin Sifuna. So when you see Mama Ida embracing Sifuna like this, Mr. President, don't trust these ODM leaders that they will give you the Luo votes. Ukitaka kura ya Wajaluo, tembea Luoland peke yako. And if you depend on these people, These ODM people that they will join you and give you votes. Hao watu hata itafika dakika ya mwisho waende kwa Rigathi Gachagua. That is what I'm seeing here. Because Mama Ida alisalimia wengine na mkono. Na kufika kwa Sifuna akamchapa hug. Kumaanisha nini? She's happy with what Sifuna is doing. That is what you should know from this one. She is very happy with what Edwin Sifuna is doing, and Edwin Sifuna is a big critic of the William Samoei Ruto government. So we cannot trust our brothers from the ODM party. William Samoei Ruto, don't trust these people. If you want votes from Nyanza, we will go to Nyanza, we will mobilize people and we will look for votes ourselves. Wacha wao pia wataenda Nyanza watafute kura kivyao. Hii hug imefanya hata sijakula. I've not eaten anything. I cannot even eat because of this hug. You know, Sifuna is a good person and is a good friend of mine, and I've defended him here for so long. And I'll still defend him because I know he's a man who stands by his words. And for this one, I know Sifuna and I read the body language of Mama and Sifuna. Hii imeenda hii. Ruto hii imeenda.